Wa Nigeria. Historia nzuri sana kwa sababu tuna shemeji yetu kule, huwezi na kwa mara ya kwanza mimi na kisha hii ndio show inayokwenda kufungua 2025 na wakumbusheni, kwa sababu tutatarehe moja tunavukunguta, maana 2025 show ya kwanza.
Nimtambulishe kweli?
Mtambulishe bwana, tumeshachoka sasa hivi. Mtu anajificha ficha kila siku gym, yeye kila siku na gym tu.
Naomba mheshimu maamuzi yangu. Sitaki, sitotaka ushauri, sitotaka ushauri chochote.
Tarehe 1 mimi mwenyewe binafsi na wenzetu wa Smart Jeans tutakuwepo Nangwanda sijaona. Mimi nitakuwepo pale tarehe 28. Nimemwambia HAARMONIZE pale. Saizi nilikuwa Dodoma nikasema lazima niwahi nije kwanza kuzungumza na Watanzania. Nitakuwepo pale tarehe 28, 29, 30, tarehe 31 wanapotupa ile stage tunaipokea kwa pamoja, tuna test sound. Pwa pwa vimulimuli, sound ipo nzuri. Tarehe 1 tunapiga show. Kwa hiyo hii ni wakati wenu wa kazi wa Nangwanda, lakini sio Nangwanda, watu wa Rufiji, Ikwiriri, Itebe, sijui Itete, Utete, lakini watu wa Mbagala, wote tunaweza tukaenda tukaandika historia kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo niwakumbushe ndugu zangu, hizi mweche za kutosha, kwa sababu shemeji atakapopanda juu, unamjua mwana mazoezi yule, na nimemwambia pale HAARMONIZE mbele yako kuwa anakwenda kumtaja shemeji yetu. Wanahangaika na mazoezi leo, mazoezi wanajificha ficha tu, mara kaja kaingia huku, mara ikaingia huku, wanajificha ficha. Mapenzi ya kujificha ficha yamepitwa na wakati. Waeke wazi, mtu mwanamke wa kwako, mazoezi yenu mlikubaliana wenyewe kurudiana, mnaogopa kujiachia. Sasa uzuri nimependa HAARMONIZE anakwenda kujiachia kwenye umma wa nyumbani pale. Zaidi ya watu 100,000 wanakaa kwenye stage ya Nangwanda pale. Anamtambulisha Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, aya Kajala huyo mama. Na uzuri mwenyewe ametia simika, ameniambia pale amtaje au asimtaje. Simesikia nyoa waandishi.
Amemkataa.
Anamtaja, anamkataa siku yenu, lakini lazima tukamtaje, mimi nakwambieni. Na nimeshachoka, anavyoficha ficha mimi nishachoka. Tukutane Nangwanda na mimi ndo nitakayempandisha juu. Huyu anaficha ficha, sasa anataka exclusive. Nyie mumjui wasanii walivyo.
Anasema kukutuma juzi.
Hata kama hajanituma, kwani mimi nimetaka nitume? Mimi nataka amtambulishe mwanamke. Sihitaji kutumwa mimi kwenye maisha yangu. Yaani kwenye maisha mimi nisubiri nitume na kuona unavyozinizini pembeni nikae nikusubiri kutume. Mimi nimeshaamua, atake asitake tunataka pale awepo juu ya stage.
Na amekiri kwa hawezi kurudiana na ex wake.
Anauliana naye kidole cha hapa. Kama mtoto tu hapa anaanza kuhangaika naye, anauliana naye. Unafikiri ni mfupa, ni sawa sawa mkate kwenye chai. Anaruka ruka tu anatafuta exclusive. Anaruka ruka tu kama mahindi ya bisi. Unajua mahindi ya bisi anafikia anapikwa. Yanaruka ruka lakini mwisho wa siku anaiva. Mtu unakaa unatafuna, lazima amtambulishe. Ana mwanamke gani sasa hizi?
Sema kaumia mtu kupigwa siku hiyo. Amesema angekuwepo angetisha sana.
Kweli kaumia, si yule nani mtoto mwana haramu kupigwa. Kikweli. Mtoto haramu kapigwa vibaya kaumia. Wewe mtu unapigwa mpaka unajamba. Usifanye mchezo. Lakini kikubwa nimwambie tu, pia nitumie fursa hii kumwambia Juma Lokole amtafute Sheikh Mazinga muombe radhi. Yule shehe akipiga goti amepotea. Asije kapata ajali tukampoteza au mwaka asiuone. Amuombe radhi kwa nafsi yake. Hii nimeweka utani pembeni. Amuombe radhi, amekosea sana kiukweli. Kwa sababu tulikuwa kwenye jambo muhimu, yeye anakuja kuleta utoto. Na shehe amechukia, mashehe wa Dar es Salaam nimesikia wamechukia wote. Sasa wakikaa pamoja wakipiga kunuti sana kwa sehemu mbaya, amuombe radhi. Atafute muda wake amfate. Amfate akamuombe radhi, mambo yaishi. Ndugu zangu, mna swali lingine? Waandishi habari tumemaliza. Msiulize swali la mapua, kwa sababu mapua hawezi kwenda bila mimi. Wewe unapata kwenye stage una watu sijui 3200 tu na watu wangapi? Unakaa kwenye stage unaanza kutoa historia yako ya kukwamisha kwenda Marekani. She, kaeni mkao wa kula. This is brand DC Mwijaku.
Na akasema atakubomoa kwa sababu haikutengeneza.
Hawezi kunitibomoa. Madili na saini mwenyewe. Mimi ubaya mimi kitu kimoja, si saini madili ya 3500. Yaani mimi saini ya dili nakwambia nitakupeleka nchi fulani alafu ndo sikulipi. Mimi nishavuka huko ndugu yangu. Unasemaje? Yaani umri huu kweli mimi leo eti mtu ananiambia bwana nitakusafisha kuweka Mburahati alafu nisikulipe hela. Nitakubali? Mimi unanipa mzigo alafu ndo safari inakuja. Mimi sisafirishwi kama kiroba. Yeye alisafirishwa kama kiroba Marekani. Ndio maana akawa mwizi. Kaenda kaiba simu kwa sababu Marekani alikuwa hana hoteli pa kulala, hana pa kufikia. Ndio maana akimwona rafiki yake huyu anaomba anakaa. Rafiki yake huyu anakaa. Mwisho akaenda kukaa kwa Musa. Jamaa mmoja kwa Marekani. Musa akamwambia kwa sababu umelala bure kwangu, umekula bure, beba tablet na iPhone 16. Kaziiba. Mwisho wa siku anasema oh, nimeziacha Uturuki. Ukiingiza MI number zile simu zinasoma ziko casino, posta. Azirudishe simu za watu.
Maana simu anazo.
Anazo. Simu kula na Ulaya ni Ulaya, wameingiza MI number zile tata wanaingiza simu zinasoma posta casino.
Lakini anatafuta wanasheria.
Atafuta na sheria atatoa mwizi bwana, mwizi utafuta na sheria, anajua sheria. Nimewambia wakazi tulia. Hizi kesi mimi unajua ni mtamu kwenye kesi. Nimewambia wakazi tulia, mimi ni mtamu kwenye kesi. Mimi mtamu kwenye, nimewambia wakazi tulia, simamia hapo hapo. Wewe umesimama kama mwakilishi wa watu wanaishi Marekani. Na Wamarekani sasa hivi wanapitisha daftari.
Walipeleke balozini. Hawawezi kuruhusu mtu mwizi anatoka Afrika anakwenda Ulaya kwenda kufanya wizi alafu aendelee kupata visa. Balozi wa Marekani tunakuomba hili liingilie kati. Huwezi kumpa mwizi visa aende kufanya wizi, anarudi hapa na jinafasi, nimeiba simu, nimeiba tablet, anajenga nyumba ya wizi na nyumba itaanguka. Mimi kesho Jumatatu naenda ubalozi wa Marekani na kwenda kumpelekea balozi barua na petition ambayo imesainiwa na watu wa Marekani, diaspora wa Marekani, wamesaini wote, hawamtaki akanyage pale. Hawezi kukubali kuendeshwa na mwizi. Yaani una ugeni wa mwizi, mtu unastiriwa unalala bure kwa sababu hajalala hotelini alipokuwa Marekani. Alikuwa anakwenda wadandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia, anaenda kulala. Baada ya kulala, anavyodandia kulala akawaibia, na sio simu tu. Ripoti itakuja.
Mwijaku, watu wanataka kupata maneno yako kuhusiana na show ya Diamond ya harusi kuperform za jana.
Sasa msanii unaenda kuperform kwenye harusi bwana, wewe msanii na bilioni 2 wapi muongo?
Bilioni 2 kali.
Nisikia sasa kaida kudanganya namba. Wewe bilioni 2 unaenda kuvaa suti za Mburahati, suti alovaa nyekundu, suti 3500 umelipa bilioni 2. Hivi nyinyi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Yaani mnakaa tu mnasema bilioni 2, bilioni 2. Tajiri kanunua helikopta yule kaongea. Anaitwa Mlokozi, anaitwa nani?
Mlokozi.
Kaongea yule. Na uzeni Mlokozi kaongea. Asiye wadanganya nyinyi kuhusu ndege. Mimi nikamwambia hakuna ndege. Si aliwadanganya? Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kiko wapi? Leo anawadanganya bilioni. Hii bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Mji wa Mombasa yuko tajiri anaitwa 001, ndio tajiri wa Mombasa nzima na yeye hamtaki. 001 hamtaki. Kuna tajiri gani anamzidi 001 Mombasa? Nyinyi inauliza mnakwenda Mombasa, nani tajiri anamzidi 001? Angeitwa na 001 ndio ungesema kweli bilioni 2 imetoka. Unaenda watu wamebomolewa, mtu anayekualika harusi amebomolewa nyumba yake. Nyumba yake imebomolewa, imejenga barabarani. Leo unaenda kumwambia atakupa bilioni 2, analeta wapi? Yule kalipwa hela kawaida. Sasa danganya juzi Kenya kalipwa milioni 400. Wakenya wenyewe wamesema muongo. Huyu mwenye show hawezi kulipa hiyo hela. Mwenyewe anachechemea. Wafi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa?
Kwa kapewa bei gani DC?
Yule halakuli hali kaomba ile show, jamani nataka nirudishe mahusiano yangu na Wakenya. Wakakumia tarehe 1. Kama una gari lako, una basikeli, una pikipiki, anza kuondoka tarehe 28 taratibu. Nafikiri baba ina uaminifu mkubwa sana. Sasa nimeenda Rufiji juzi, uaminifu ni mkubwa sana. Pikipiki inafika taratibu. Tarehe 31 ukishika pale unaona tunavyokabidhiwa uwanja. Tarehe 1 tunakinukisha pale. Na kwa mara ya kwanza ndugu yangu shemeji anaenda kutambusha. Tumemficha sana na wewe ndugu yangu.
Kingine cha mwisho, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba still tunajadiliana kuhusu kiingilio. Lakini kama una shida ya kiingilio, wewe hakikisha umeitunza t-shirt yako au kofia yoyote yenye nembo ya Samia Suluhu Hassan.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas.
Ukivaa unaingia t-shirt, kofia yoyote yenye picha ya Samia, ukivaa unaingia zako bure, hamna atakaye kuuliza kiingilio.
Bas. Samia Suluhu Hassan. Bas. Na mtu akikuuliza mimi nitakuwepo getini, nitasimama mimi na ndugu yangu. Mudi wapi? Nitakuwa na Mudi, nitasimama getini pale. Mtu umevaa fulana na kofia ya Samia, mtu anakurudisha Mudi, tunakufa naye. Tunakufa naye. Na kwa mara ya kwanza mimi na kisha hii ndio show inayokwenda kufungua 2025, na wakumbusheni. Kwa sababu tutatarehe moja tunavukunguta, maana 2025 show ya kwanza.
Nimtambulishe kweli?
Mtambulishe bwana.